Hello guys, welcome back to the Ivano TV. Guys, in case you are new to our channel, please subscribe. So it was on date 14 May and it was Sunday, whereby our President of Republic of Kenya requested all media houses to go to State House wafanye interview. So guys, it happened, wakaenda huko media houses walikuwa huko akina the likes of Citizen TV, NTV, KTN and so on. So walipokuwa pale manze, zile maswali zenye waliulizia sana sana ni za about our economy, wakaulizia sana sana, they were based about Shakahola na why our president of Republic of Kenya went to meet Raila Odinga na Gachagua deputy president hakukua. So this dude, our president of Kenya manze, the way he was diverting the question and the way he was answering, mpaka akaanza kusema hapana, hapana, hizo maswali zenu nimechoka nazo, eh? So swali la kwanza aliuliza kwa nini yeye ajaenda Shakahola. Aliulizwa why is it that Raila Odinga alienda Shakahola lakini akafungiwa kuingia huko. Why is it that alienda na akafungiwa, na why is it that yeye bado ajaenda kuona pale? So yeye akasema nitaenda huko kufanya nini? Nimepatiana security enough, nimepatiana watu wa kuchimbua mili. Alafu akasema, akauliza Raila, our brother alienda huko, alikuwa anaenda kuchimbua mili ama alikuwa anaenda ku security huko, alikuwa anaenda wapi? Ah, hizo ni siasa, anataka kutengeneza siasa sasa. Sasa anataka kutumia mili kutengeneza siasa. Guys, manzi, eh. Okay, another question aliulizwa, why is it that media houses, they are not supposed to go there? And my question was also about this: why is it that our president of Republic of Kenya, His Excellency, sorry, Excellency William Ruto, why did he invite media houses to go to State House na akawakataza wakienda kule kwa nini, kwa Shakahola? Do you know what alisema? Ati alisema for now hiyo ni crime scene, eh? Juu aliulizwa mbona mnakataza media houses as in journalist wakienda huko kwa hiyo forest ya Shakahola? Alafu akasema, hey, you know why? Because what is the benefit of going there and filming the graves? Filming the graves. And me, I was like, filming the graves has nothing to do with journalists. We need to understand what is going on in our country. For me, si bado huwa tunaona nini? Si sisi huwa tunaona nini? Tunaona miili apart from graves, huwa tunafunguliwa sanduku tunaona miili wakati wa mazishi, si ndio? Why is it that only media personality, why are they not permitted to go there? Just guys, we have a very big question. If at all you are wise enough, we have a very big question to ask ourselves. Why is it that, what is that? I think there is something hidden. Hmm? Si tunataka kuona what is happening. Sio watu wanaenda huko wanafukua miili wanatu. By the way guys, for now miili imefika 201. The other day kuna 29 zenye zilikuwa exhumed. So zilikuwa 179 plus hizo zingine sijui zilikuwa 43 ama ni 29, I'm not sure, but total sasa zimefika 2000, 2, sorry, 201. So this dude manzi, eh? Na kuna huyu journalist anaitwa Ayub. Journalist, he is clever. Watu walikuwa wanasema huyu Utasikia ameresign kazi ama kichwa imeenda. Watu walikuwa wanasema hivyo. Yani he is very courageous and confidence. Eh? Ah, manze jo, I saluted that dude. Sijui ni wa journalist ama ni wa NT. Oh, sorry, sijui ni wa Citizen ama ni wa NTV. So guys, another thing yenye najiuliza, kwa sababu huyu our president of Kenya hakuwa anataka kuongelelea mambo ya Shakahola kabisa kabisa. Alikuwa ana divert kila kitu, ana divert kila kitu. So my question is, according to me, according to my own investigation, ile kitu yenye naona Mackenzie by the way anaweza kuwa anaekelewa vitu, lakini hata you might find this guy hata yeye ni kama alikuwa tu broker. Unajua broker? It's like kuna wale maagent, eh? Kuna hii kitu imebeba watu wengi guys. Hii kitu imebeba watu wengi. Mackenzie ni kama alikuwa tu mtu wa mkono, believe it or not. Right now Mackenzie amefikisha 21 days in cell. By the way, nimeona akisema nitawawekea post yake hapa kwa nini, kwa community tab muone. Lakini guys, think about our country. Pray for our country. Ask yourself, why is it that walikuwa tu wanawake na watoto? Yani guys, let me just tell you something. Like for me I can say watoto walikuwa innocent kabisa. Hata hawakuwa wanafaa waingizwe kwa hizo vitu. They were innocent. And guys, my question is, does it mean tukifuatilia hiyo mambo tunaweza pata maybe some organs were invested, ama maybe like why are they hiding? My big question is, why are they hiding the thing? Why is it that our journalists are not allowed to go there? Why is it that ati our president anasema ati ni crime scene? Yes, we agree it is a crime scene, but why is it that only oh, okay, let them allow only two media houses like Citizen and NTV, or else a Citizen and KTN. Only two, two, two. For once, imagine no one has gone, which means there is a lot, a lot, guys. And my another question is, kwani hizi mili huwa zinaoza for how long? How, oh, after exhumation, how will someone identify whether this is our person? Eh? How? Yani imagine wewe uliambia bwanako unaenda kuomba Shakahola, uko maombi Shakahola. Eh? Hai, lack of wisdom manzi. Watu sasa wasome Biblia. Let this be a reason to all Kenyans, please. Sorry, a lesson to all Kenyans. It is very unfortunate mtu anakufa juu ya ukosefu wa akili. Mimi I can say hiyo ni ukosefu wa akili. Yeah, I feel the pain, but again, why would someone tell you ati you are going to fast until you die for you to see Jesus? Show me that verse in the Bible. Lack of wisdom, lack of wisdom, lack of wisdom, and I repeat. Anyway, guys, manzi, if you haven't watched that video about that interview about our president of Kenya, juu alikuwa anaulizwa tena, why is it that you went to meet Raila and Raila Odinga and your deputy president was not, and your deputy DP was not there? Anasema kwa hivyo ni mimi nilimwambia akae huko afungiwe. He was in an engagement. Alikuwa na ma engagement. Yani the way this guy was, hey, President Ruto on why ebu
Atakuwa Kasarani. Ndio ukasema mbona aliniambia atakuja Kasarani lakini hakuja.
Picha iliyotamba mtandaoni na inazungumziwa na Wakenya kwamba ukaribu wako
Naibu wangu wa rais alikuwa na shughuli Nyeri.
na Raila Odinga unampa tumbo.
Sasa ulikuwa anataka aje Kasarani afanye nini? Na alikuwa na shughuli Nyeri.
Okay, Mr. President, Je, kuna tokota mkono wa heri wa handshake kati yako na Raila Odinga waona jana na hata
This dude amepelekwa mpaka akafika. Guys, go and watch that video. Go and watch the full interview, okay? And guys, by the way, in case you have not subscribed to our channel, feel free to subscribe, like, share and turn on the notification bell. Let me know what you think about this video at the comment section. And guys, bye for now. We love you so much with the Ivano TV.